Mchezaji aliyezaliwa mwaka 1993 mwezi wa 8 tarehe 8, mgongoni jezi nambari 8. Alijiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans mwezi wa 8 2021. Alianza kuichezea timu yake ya taifa tarehe 18, lakini ilikuwa ni Novemba kwa kipindi hicho. Alianza maisha yake ya soka Lira, kaskazini mwa Uganda, huko ndipo alipozaliwa. Hapa namzungumzia The Tank Khalid Aucho, daktari wa mpira. Bwana Ramadhani Mbwaduke, habari za wakati huu?
Yeah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima bwana.
Mambo mazuri kabisa.
Mambo mazuri. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nafikiri umezisikia leo details, nimezimwaga details hapa kama mzee wa data.
Umetisha 8 8 8 8. Lakini kwa kukumbusha tu, hiyo timu ya taifa Novemba 18 ilikuwa mwaka 2013.
Ndio. Ndio.
Kwa hesabu za haraka haraka hapo alikuwa anatoka miaka 20 kwenda miaka 21, akaitwa timu ya taifa ya Uganda. Mpaka sasa ni miongoni mwa manahodha wa timu ya taifa ya Uganda. Khalid Aucho, doctor, daktari wa mpira.
Naam, Bwana Ramadhani Mbwaduke, kwanza umetisha. Kumbe mimi ninazo lakini wewe unazo za chini kabisa. Ndio maana tunakuita mzee wa data bwana. Swali langu bwana, tumemwona Khalid Aucho kuwa amekosa baadhi ya mechi hapa kati.
Naam. Yeah.
Mechi ya Azam ameikosa kwa sababu ya majeraha ambayo wanasema Dar es Salaam Young Africans kuwa amefanyiwa upasuaji mdogo bwana. Tunaelekea kwenye mechi kubwa kabisa ya Mamelodi Sundowns. Kiufundi kabisa, labda akikosekana Khalid Aucho hapa patakuwa na madhara gani, na akiwepo Khalid Aucho kutakuwa na faida gani kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?
Na kadiri ulivyomuelezea vya nyongeza tu ni kwamba Khalid Aucho doctor, kwa hatari hizo ulizozitaja, maana yake sasa hivi ana miaka 30. Miaka 30, lakini yeye cheza yake ukimwona uwanjani ni kama yupo kwenye miaka 20 na ana nishati ya kutosha, lakini anachojivunia zaidi ni pamoja na experience, uzoefu, kwa sababu miaka yote hiyo kama umetaja mwenyewe hapo tarehe 18 Novemba 2013 anaitwa timu ya taifa ya Uganda.
Hakika. Ndio.
Hapa tunazungumzia 2024. Maanake ana miaka mingi ya kuwepo uwanjani. Kwa hiyo ana maarifa ya kutosha, ana uzoefu wa kutosha.
Ndio.
Huu ni mtaji mkubwa kwake mbali na sifa nyingine. Lakini pia tukumbushe tu urefu wake ni futi 5 na inchi 11. Kwa hiyo amemisi inchi moja kutimiza urefu wa futi 6.
Ndio.
Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo ni aina ya kiungo ambaye anawezesha timu kuwa na mizania sawa uwanjani. Balancing. Unajua Bwana Tuntu na watazamaji wako wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, sio tu Tanzania, sio tu Afrika, dunia nzima, klabu, timu za mpira wa miguu huwa zinapambana kupata walau kiungo mmoja ambaye ni left footer, yani mguu wake wenye nguvu zaidi kuliko mwingine uwe mguu wa kushoto, kwa sababu anasaidia kufanya mizania uwanjani, yani timu isiwe right sided, isiwe kulia kulia katika kucheza kwake, ibalance kulia na kushoto, kwa sababu wachezaji wengi mara nyingi kwenye timu huwa wa miguu ya kulia kulia ndio yenye nguvu zaidi kuliko ya kushoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatusemi kwamba miguu ya kushoto sio yao, la hasha, ila yenye nguvu zaidi huwa ni ya kulia. Sasa ukimpata kiungo ana mguu wake wenye nguvu zaidi ni wa kushoto, basi anasaidia kubalance supply ya mipira, namna ya kuzuia, namna ya kujenga mashambulizi, ina balance kushoto na kulia.
Ndio.
Sasa unaponiuliza tu kwamba kuwepo kwa Khalid Aucho doctor kuna kitu gani cha ziada labda unaweza kusema kwa swali lako, na akikosekana kinapungua nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mojawapo ni katika hili hili nalolieleza. Kumbuka Khalid Aucho doctor, namna anavyotumika Yanga tangu alipokuwa Nasreddine Nabi na sasa wapo chini ya Mwargentina Miguel Gamondi.
Ndio.
Mfumo mama wa Yanga ni kuwa na baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, double pivot tunasema, alafu kuna kuwa na viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ingawa huwa inanyumbulika wakati mwingine kwa 4-3-3, wakati mwingine 4-1-4-1, wakati mwingine 4-4-2 kulingana na mwenendo wa mechi. Lakini mfumo mama wa Yanga chini ya Gamondi ni 4-2-3-1.
Hakika.
Hawa wawili hawa ambao ni connector, kiunganishi kati ya walinzi na washambuliaji na viungo wa ushambuliaji, katika wawili mmoja anakopoa Khalid Aucho doctor.
Ndio.
Mara nyingi kwenye pea, kwenye jozi yake, pacha wake huwa ni Mudathir Yahya Abbas. Wakitimia wote wakiwa katika hali yao nzuri kiafya, kimwili na kiakili, basi huwa hawakosi kuanza katika kikosi cha kwanza.
Kwa ule utimamu wao bwana.
Yes, wao wanalinda mabeki wao wanne, lakini wakati huo wakati wa kujenga mashambulizi wao ndo wanachukua mpira sasa kutoka kwa safu ya ulinzi, yani kipa anaanzia mabeki wake wakati, mabeki wakati, alafu wao mmoja wapo ana drop kuja kupokea huo mpira kwa ajili ya kupeleka kwenye phase tunaita progression, kutoka kwenye build up kunakwenda kwenye progression, muendelezo tu ile ujenzi wa mashambulizi ili kupeleka kwenye eneo la ubunifu, creative area mbele yao, kabla ya kwenda kwenye eneo la kuattack.
Ndio.
Khalid Aucho Doctor ana uwezo wa aina nyingi ambao unafanya Yanga wamtegemee sana. Mbali na mguu wake wa kushoto, Khalid Aucho Doctor ni mpambanaji haswa. Khalid Aucho Doctor ana uwezo kwa anticipate, kukadiria mipira hii, huu na wapinzani unaopeleka hapa ili afike kwa wakati, lakini pia nyendo za wapinzani.
Ndio.
Khalid Aucho Doctor sorry, licha ya kuwa mzuri sana kucheza kistaarabu, ana uwezo wa kupokea mipira ya kwanza vizuri, kupiga chenga na kutoa pasi zinazofika kama zinazowekewa stamp barua. Najua hujawahi kutumia stamp kwenye bahasha barua. Wewe mzee wa digital. Anyway, sasa yeye akiituma inafika, ni kwa sababu ana uwezo huo, si ndio?
Ndio.
Lakini pia Khalid Aucho Doctor pale katikati huwa ni kama fulcrum kwenye physics tunaita kiegamo.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna kuwepo na mzigo.
Yaani bwana Ramadhani Mbwaduke mpaka physics football hiyo.
Umeona, kiegamo ni kile ambacho kwenye kanuni za masuala ya fizikia unakuta kuna kuwapo na mzigo, lakini kuna jitihada, alafu kuna kiegamo, fulcrum.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Effort, load na kiegamo hicho tunasema fulcrum.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anakuwa katikati pale, yeye ndo kama mhimili kupeleka mpira kushoto kulia.
Ndio. Ndio.
Nadhani watazamaji wako wanavyofanya hivyo wananielewa ninamaanisha nini, sio?
Ndio. Ndio.
Kuangalia mpira katika ile phase inayosema kutoka kwenye build up waupate wao, alafu upeleke kushoto kulia kati. Khalid Aucho Doctor mzuri sana katika eneo hili, na kuwepo kwake yeye anampa ruhusa, anampa fursa kiungo mwenzake, hapa nazungumzia Mudathir Yahya Abbas, kufanya ile kazi tunaita box to box, yani kuwa anatoka katika box lao lile la pale katika kiungo cha ukabaji kwenda mbele katika kushambulia.
Ndio.
Matokeo yake anapata fursa kuiongezea Yanga idadi ya wachezaji wanaoshambulia, na wakati mwingine hufunga mabao muhimu Mudathir Yahya Abbas,
Kwa maana ya kwamba akiwepo Khalid Aucho kwa Mudathir anapata ile hafueni ya kwenda mbele.
haswa kwa sababu anagawana majukumu. Mudathir naye ni mzuri eneo hili, panapobidi wanakuwa wote, anakuwepo pa nyuma, wanapambana hapa, lakini mara nyingi katika cheza yao Mudathir anakuwa anasogea mbele kwa sababu anajua huku yupo kaka mkubwa.
Ndio.
Tunazungumzia Khalid Aucho, daktari wa mpira, yupo hata kukiwa na shambulizi la kushtukiza yeye atadhibiti. Nilikwambia kuhusu faida ya mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Mpaka sasa Yanga ndio klabu pekee katika ligi ya mabingwa barani Afrika, zikiwamo hizi 8 zilizofuzu hatua robo finali, na watacheza dhidi ya Mamelodi hiyo tarehe 30 na tarehe 5 marudiano kule Afrika Kusini, tarehe 30 kwa Mkapa. Yanga pekee ndo ambayo ugawaji wa pasi zake kulia na kushoto sawa sawa. Kwa hiyo Yanga pekee ndo inagawa pasi sawa, inapiga pasi sawa kati ya mashambulizi ya kushoto na kulia. Kwa sababu gani? Yanga mpaka dakika hii wamepiga pasi 2737 katika mechi 6 za hatua ya makundi mpaka kufuzu hatua robo finali. Katika pasi 2737, pasi za kwenda nyuma wamepiga 403. Khalid Aucho Doctor na wenzake ndo mainjinia pale kujua kwa nini pasi hii iende nyuma, kwa sababu gani, katika kuwa entice, kuwavutia wapinzani waje kufanya pressing, waje kufanya shinikizo, alafu wapeleke mpira kule ambako wapinzani wametoka. Kwa hiyo wakati mwingine pasi za nyuma zinatumika kwa misingi hiyo. Pasi 403. Pasi za kwenda mbele ni pasi 988, lakini pasi za kwenda kulia ni 673, pasi za kwenda kushoto 673.
Ndio.
Yanga hii. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu hawa providers wa hizi pasi, watoaji wa hizi pasi ni pamoja na Khalid Aucho Doctor ambaye guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto. Nadhani hapo umenielewa vizuri.
Ndio.
Ukiangalia timu nyingine, kwa mfano Mamelodi Sundowns ambao wanacheza nao hiyo tarehe 30 kwa Mkapa na tarehe 5 kule Afrika Kusini katika mechi zao mbili za robo finali.
Ndio. Ndio.
Mamelodi unajua wameshapiga pasi 3435. Pasi za kwenda kulia ni 852.
Ndio.
Pasi za kwenda kushoto ni 818.
Hakika.
Unaona utofauti hapo?
Ndio, ndio.
Hao ni Mamelodi. Lakini hata ukienda Simba, watani zao wa jadi Yanga, pasi za kwenda kulia 524, pasi za kushoto 503. Umeshaona tofauti?
Ndio.
Hata ukienda Al Ahly pasi za kulia 854, pasi za kushoto 838. Kwa hiyo ukienda timu zipo hivyo zote, pasi utakuta upande mmoja umezidi. Petro Atletico ya Angola, pasi za kwenda kulia 399, pasi za kwenda kushoto 666.
Ndio.
Umeona tofauti?
Ndio.
399, 666.
Ndio. Ndio.
Tofauti kubwa mno. Yanga pasi 673 kulia, pasi 673 kushoto. Khalid Aucho Doctor. Kwa hiyo ukiangalia katika orodha ya wachezaji vinara wa kufanya tackling, yani ile kuingia uvunguni kwa mpinzani, kuchukua mpira au kuucheza bila kusababisha madhara kwa maana ya faulo, Khalid Aucho Doctor hachezi mbali kati ya wachezaji waliosalia kwenye hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio, ndio. Ndio.
Unajua ni kwa sababu gani? Mpaka hatua ya makundi inakamilika, wachezaji vinara kwa kufanya tackling Ambao ni sehemu ya majukumu muhimu sana ya kiulinzi ni beki Mohamed Lashim wa klabu ya Pyramids.
Ndio.
Yeye mpaka wanamaliza raundi ya 6 kwa kila timu kwenye hatua ya makundi alikuwa ameshafanya tackling 26 na kuwa ndiye kinara. Lakini Lashim pamoja na timu yake ya Pyramids hawamo katika hatua ya robo finali kwa sababu timu yao haikuwa miongoni mwa zilizofuzu katika kundi A. Kundi A zilifuzu Mamelodi pamoja na TP Mazembe. Kwa hiyo Lashim hayupo, tunamuondoa. Anayefuatia baada ya Mohamed Lashim kuna mchezaji anaitwa Steve Ebuela wa klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Ndio.
Yeye alifanya tackling 24, lakini naye hayumo kwa sababu Al Hilal Omdurman si miongoni mwa timu zilizofuzu hatua ya robo finali. Anayefuatia baada ya hapo ni Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha msaidizi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye ameshafanya tackling 22. Na hivyo kwa hawa waliosalia kwenye hatua ya robo finali, Mohamed Hussein Tshabalala ndiye kinara wa kufanya tackling. Sawa.
Ndio.
Anayefuatia ni Kouassi Attohoula Yao, beki wa namba 2 wa Yanga. Yeye ameshafanya tackling 21. Kwa hiyo wale vinara wa tackling wote wanapatikana Tanzania, katika klabu ya Simba, katika klabu ya Yanga. Halafu wanaofuatia sasa ni miongoni mwao kati ya top 5 unamkuta Khalid Aucho Doctor. Yeye ameshafanya tackling 16. Kumbuka hawa wote nilotoka kuwataja ni mabeki.
Ndio.
Huyu ni kiungo katika mfumo wa mwalimu Miguel Gamondi 4-2-3-1, tumeshasema katika wale wawili ni miongoni mwao.
Ndio. Ndio.
Sasa pale ameshafanya tackling hizo kwa idadi ya 16 na hivyo kuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Yanga wakati Yanga ikizuia kwenye transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, hususan yale mashambulizi ya kushtukiza ya wapinzani. Basi miongoni mwa wanaoyazima mapema ni Khalid Aucho Doctor. Unaona umuhimu wake hapo. Lakini sio hilo tu, ana mchango mwingine pia. Wakati mwingine Khalid Aucho Doctor hujitoa kafara kwa maslahi ya timu. Ninaposema kujitoa kafara ni vipi? Yeye huwa wakati mwingine analazimika kucheza tactical fouls, faulo za kimbinu, lengo kuhakikisha hawadhuriki, lango lao halifikiwi.
Au za kiufundi yani.
Djigui Diarra hafikiwi, hafikiwi Mwamnyeto, hafikiwi Dickson Job, hafikiwi Ibra Bacca, hafikiwi
Atohora ya Ukwasi Lomalisa Mutamba.
Kouassi Attohoula Yao, hafikiwi Lomalisa Mutambala, hafikiwi Nickson Kibabage, hafikiwi Gift Fred anapokuwa miongoni mwa mabeki wa kati. Badala yake anamalizana nao kabisa hapa wapinzani huku juu huku. Kwa sababu gani? Anajua akiacha fursa wapinzani wakafika kwa hawa mabeki wao, uwezekano ni kwamba ama watekeleze jukumu lao la kuzuia ambalo ni well and good, ndivyo inavyopaswa, lakini wakizidiwa, kwa sababu wao ni wa mwisho kumfikia kipa wao, wakicheza faulo, hiyo faulo inakuwa karibu sana na lango lao, na hiyo ni hatari. Wakati mwingine inaweza kawa ndani ya 18 ikawa penati au nje ya 18, lakini katika eneo hatarishi zaidi kwenye lango lao.
Ndio.
Kwa sababu hiyo hulazimika kufanya hizo faulo za kimbinu nje ya kuwafikia hao walinzi wao, kwa sababu faulo katika eneo analokuwepo yeye mbele ya walinzi wao ni rahisi kuja kuidhibiti. Hilo moja. Lakini pili, anafanya hizo faulo za kimbinu wakati mwingine ni kuzuia shambulizi la kushtukiza. Ukifanya hiyo faulo ya kimbinu, maana mpira wakati unatengwa pale unaenda kusimama mbele yao, wasianzishe mpira faster. Wakati huo wale wote waliopanda wanarudi kuja kwenye shepu zao za kiulinzi.
Ndio.
Kama ni Kouassi Attohoula Yao atakimbia faster kurudi eneo lake, kama Nickson Kibabage, kama Lomalisa Mutambala na wengine wanakuwa washarudi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa umechelewesha pale.
Ndio.
Delaying tactics kwa kucheza faulo, kwa kuvuta shati, kwa kutumia miguu, yote kuhakikisha lango lenu linakuwa salama.
Ndio.
Hizi ndo tunaita tactical fouls. Wakati mwingine nasema anajitoa kafara kwa sababu humlazimu kupata kadi ya njano ambayo humfanya awe katika hatari ya kukosa mechi nyingine pindi ikifikia idadi ile ambayo kikanuni inafanya mchezaji akose mechi zinazofuata. Wakati mwingine hatari anaweza kupata kadi nyekundu. Kwa hiyo tunapozungumzia tactical fouls, yeye huzifanya kwa mtindo huu ambao mwingine anaweza kuchukulia kwamba hili ni eneo hasi kwake, kwa sababu hakuna ambaye amekamilika kila kitu mchezaji na akiwa ni binadamu, kwa sababu mpira wa miguu ni wachezaji wa binadamu.
Ndio. Ndio.
Kasoro mojawapo za Aucho, hana masiara katika eneo lake. Akipitwa hivyo atachapa ili kusudi usifike huko, na hii wengine huichukulia kama ni hasi kwa sababu anachapa chapa sana, na wakati mwingine za vifaulu ambavyo hata mwamuzi anaweza asivione. Wanaomfuatilia vizuri Aucho kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wanafahamu, hata kwenye michuano ya kimataifa. Lakini sababu yake kubwa ni kitendo chake cha kujitoa kafara, kujitoa jumla jumla kwa maslahi ya Yanga yake, sio?
Ndio.
Matokeo yake ni nini? Kwenye mechi 6 za hatua ya makundi kwenye kundi lao la D, Yanga tunajua walikuwa na Medeama, walikuwa na CR Belouizdad, walikuwa na Al Ahly. Aucho Doctor Kwa kucheza kwake mechi zote 6, dakika 522 kati ya dakika 540, mchango wa asilimia around asilimia 97, kwa sababu ni asilimia 96.66 katika dakika zote hizi.
Ndio. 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 Ndio.
Amekuwa na wastani wa kucheza faulo 1.8 kwa kila mechi. Ni kwa sababu gani?
Ndio.
Ameshacheza faulo 11. Yote kwa ajili ya kile ninachotaka kukieleza, kulinda ukuta wao, kwa ajili ya kulinda maslahi ya timu yake, kuzuia mashambulizi ya kushtukiza.
Ndio.
Na hili amekuwa akilifanya mara zote. Yeye Yanga ndiye mara nyingi huwa kinara katika kazi hii. Hata msimu uliopita wakati wakifuzu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, walipocheza fainali dhidi ya USM Alger, kwenye safari yao mechi 12 walizocheza Yanga kutoka hatua ya makundi mpaka fainali, Khalid Aucho Doctor hakucheza mechi 12, alicheza mechi 9, alikosa mechi 3. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya huku kujitoa kwake kafara, kucheza faulo za kimbinu kulinda timu yake, ikamkosesha mechi 3. Lakini pamoja na kwamba alicheza mechi 9, unajua tonto ilikuwaje? Katika faulo yeye ndo alikuwa kinara Yanga nzima, alicheza faulo 26, si ndio?
Ndio.
Aliyemfuatia ni pacha wake kiuchezaji Mudathir Yahya Abbas, alicheza faulo 22. Kwa hiyo ndo alikuwa mzee wa kazi chafu namba 1 ndani ya Yanga. Hata sasa naposema kazi chafu, bila shaka watazamaji wako wa MBWADUKE Stats Sport Next Level wanafahamu kwenye mpira wa miguu hii terminology, huu msemo wa kazi chafu maana yake ni kucheza faulo kwa ajili ya kulinda timu yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatuzungumzii uchafu mwingine wote, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Aucho ni mzuri katika eneo hili pia. Sasa katika mechi wanaokwenda dhidi ya Mamelodi, hakika wana Yanga, benchi lao la ufundi chini ya mwalimu Miguel Gamondi watalazimika kuomba, kusali dua za kutosha kwa ili tu awe timamu wa kimwili, kiakili, awe miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo kwenye pool ya mwalimu Miguel Gamondi katika kuwafikiria kuanzisha.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Atahitajika sana mechi dhidi ya Mamelodi. Mamelodi matarajio ndo watakuwa dominant kwenye mechi. Ndio, sijui labda Yanga wafanye tofauti, kwa sababu mechi zote walizocheza, wakicheza hata na nani katika ligi ya mabingwa barani Afrika na mechi hata za AFL mpaka wanachukua ubingwa, Mamelodi wao hutawala mechi mwanzo mwisho.
Ndio.
Kwa wastani mpaka sasa katika ligi ya mabingwa ndio timu inayoongoza kwa kumiliki zaidi mpira, inamiliki kwa wastani kila mechi asilimia 65. Maana yake mpira wewe upati kwa asilimia 65, unaupata kwa asilimia 35. Na wanakushambulia zaidi, pasi zao kwenda mbele ni nyingi zaidi. Mpaka sasa washapiga pasi 1212 ni mbele. Kwa hiyo pasi zao nyingi zinakwenda mbele. Mbele hii katika safari ya hiyo mipira kwenda mbele inatakiwa ikumbane na vikwazo ili Yanga iwe salama kwenye lango lao, Djiguidiarra asifikiwe. Vikwazo hivi kwa vyovyote vile vinamhitaji Khalid Aucho Doctor apambane na watu kama Teboho Mokoena ambaye ashapiga pasi 340 katika mechi 6 za hatua ya makundi.
Ndio.
Ni mchezaji namba 2 kwa kupiga pasi nyingi katika ligi ya mabingwa. Wachezaji zaidi ya 300 wa klabu 16 zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiwapanga zaidi ya 300, Teboho Mokoena ni namba 2 kwa kupiga pasi nyingi, mgongoni namba 4.
Ndio.
Sasa huyu lazima adhibitiwe, na akipata nafasi tu, licha kwamba mpiga pasi nyingi, akipata nafasi shuti kamba. Sio peke yake, mpiga pasi namba 1 kati ya wachezaji wote na wataji zaidi ya 300, Yanga, Simba, Al Ahly, Aseki, Wydad, CR Belouizdad, Medeama, Jwaneng Galaxy na nyinginezo zote zile 16, FC Nouadhibou, TP Mazembe, Petro Atletico, namba 1 kwa pasi anaitwa Marcelo Allende, mgongoni namba 11 wa Mamelodi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Wakiwa fiti wakapangwa na mwalimu Rulani Mokwena, manake Yanga watakumbana na pia na huyu Marcelo Allende, mchezaji wa kimataifa kutoka Chile anaichezea Mamelodi.
Ndio.
Allende, Teboho Mokoena wanapaswa kudhibitiwa vya kutosha na wachezaji mafundi kama Khalid Aucho Doctor. Kivipi? Anajua pa kusimama, anajua kupiga tackling kama nilivyotoka kueleza, panapobidi anacheza follow za kimbinu ili hawa watu wasifanikiwe kupiga mipira hatarishi, zile penetration passes au zile tunasema through balls, mipira kwa ufupi tu mipira mpenyezo, mingine ile mipira mruko ya kudondoka, isije ikawakuta kina Peter Shalulile, isije ikawakuta kina Thapelo Morena na washambuliaji wengine, isije ikawakuta kina Themba Zwane, halafu akawaletea madhara.
Ndio. Ndio.
Khalid Aucho Doctor anahitajika sana kama daktari wa mpira, basi awatibu hawa wachezaji hatarishi wa Mamelodi wasilete madhara, atahitajika sana.
Ndio.
Kwa hiyo unapozungumzia Khalid Aucho Doctor umuhimu wake nadhani nimeeleza vya kutosha na watazamaji wako wamesikia. Lazima aombewe ili matibabu yanaendelea chini ya matabibu wa Yanga Kwa kushirikiana na hospitali wanazozitumia, Khalid Aucho Doctor awe fiti mgongoni namba 8 kama ulivyotoka kueleza, ili aje kuifanikisha Yanga ndoto zake za kufuzu hatua ya nusu finali.
Ramadhani Mbwaduke, na kuelewa vizuri. Nikiendelea kukupa nafasi hapa utamaliza bando la watazamaji wangu bwana.
Yeah. Basi na mimi nakuaga kwa sababu shukrani jazila.
Inshallah Mungu akutangulie bwana Ramadhani Mbwaduke. Inshallah.
Haya.
Naam, huyo ni bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa itakuwa ni mujarab kweli kweli. Endelea kufuatilia Mbwaduke Stats Sport Next Level, ila usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Bye bye, mpaka wakati mwingine.